Tulipita pale mwambani, kupita tushapata masafa kama kutoka ja hapa mpaka ja Mwembeni kule, likatokea wimbi likatupiga hapo hapo, dau likanini likanuka juu, ule ubavu mmoja mmoja uko chini, mmoja uko juu. Kwa pale kila mmoja akatafuta kitu chake cha kujieleza ili tuondoke juu. Nilionekana mfuniko wa ndoo kanipeleka mpaka juu bandarini. Fika bandarini, baadaye pale akatokea na mwenzangu mmoja yule, tukaondoka. Basi kwa hiyo kuondoka pale sisi turudi nyuma tena, tulikenda zetu mbele.
Hamkujua
Kwapo tushanini hapo tuka sote dawa tupo huru sote hapo, wengine wako pale, wengine kwa hatupo mbali mbali, ele mbali kama ile kipembe cha nyumba basi pale ne kwa wote wako shirika, mendo nilikuwa peke yangu tu basi. Kwa mendo nile peke yangu ngafika juu mwanzo.
Kutoka mlipokuwa mmezama mpaka maeneo ambapo umejiokoa, unadhani palikuwa na umbali wowote mkubwa kidogo?
Aha.
Kwa hiyo wewe ulikuwa na uzoefu wa kuogelea au ulitokezea bahati njema tu mfuniko wa kuokoa?
Nivijua kwani nivijua kuogelea.
Unajua kuogelea, sio mara ya kwanza kuingia baharini.
Sijapoza tuko baharini. Ila nishangia sana. Ndo nilizama hiyo jana tu basi.
Labda wale wenzenu wakati ule mlipokuwa wewe umeshazama pale na ukawaona wao wako kule, labda kwa nini wewe hukwenda kwenye wale wenzako na ukaamua labda kwenda kukimbilia juu tu?
Bale ukikaa panapole dau pale likaja wimbi linapigwa lile linapigwa na linanuliwa kama uko chini hapo likakulalia pale kufunika hutoki tena pale. Kwa pale ka hatu tamu moja hakamati pale. Kila mmoja akona sanake ako pembeni tu basi. Ela mendo ngaona bora niondoke tu. Nisikae pale.
Kwa hiyo mawimbi yalikuwa makubwa sana pale wakati mnasafiri pale.
Kwa hiyo tunaingia hapa na mawimbi la tulipoza mando alizidi hapo.
Unafikiri ni mara yako ya ngapi huwa unasafiri kutoka Pemba kwenda Unguja na Unguja kuja Pemba?
Mara tele. Hii mara hii zaidi ya 10.
Ndio, kwa ni safari za kawaida kabisa.
Za kawaida tu.
Sasa unafikiri jana ilipatwa na mashaka gani, au mmepita njia ambayo sio kwa mara zote ambazo mnakuwa mnapita?
Vipi? Tulipita sahihi la tulikuja kosea hapo mbele tu kidogo. Tulikuja kosea njia. Tushangia pale tukaja kosea njia. Ile dau ikawa liko hivi. Kwa hiyo likatoka wimbi huku likaja tupiga ubavu hivi. Kwa hatuko hivi. Kwa matunyoshe hivi le kwa liko hivi.
Kwani hamkumuongoza nahodha mkamsaidia labda kumwambia kwamba hivi ukilieka dau ita na nyinyi ni wazoefu labda bahari,
Sasa tulimwambia mara maneno makubwa, tulimwambia turudi basi tangu hatujaingia.
baada ya kuona mmeikosa njia?
Ma tulikwenda mara ya kwanza pale tukakosa zama, tukarudi. Tukenda tena tukakosa zama, tukarudi. Kwa hiyo tukamwambia twende zetu, akasema twendeni. Sasa hatuna vya kumfanya, twende. Tukapita ile ndio kupita ndo tukazama.